Kutumbuiza na kutupa ujumbe mzito. Ni hili ambayo tunazungumzia jitihada za kujenga Arusha mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wiki iliyopita na wiki ambayo inaendelea nimeona matayarisho au shughuli nyingi za jumuiya katika wilaya mbalimbali, nimefuatilia kwenye mitandao, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikueleze tu kwamba sio katika tu matayarisho ya kuadhimisha wiki ya wazazi, lakini tumeanza kuona jitihada kubwa sana zinazoendelea katika mkoa wetu za kujenga chama chetu. Kwa hiyo nilisema na mimi hii ni fursa, pamoja na kuwa na shughuli za kiserikali, lakini ni fursa ya kwenda kusaidiana na wenzangu, viongozi wenzangu na wanachama wenzangu kuendelea kujenga na kuimarisha chama chetu katika mkoa wa Arusha. Hakika kama alivyosema yule kijana aliyekuwa anagani ushairi, lakini vile vile wamezungumza vikundi vya ngoma vimezungumza. Hii ni Arusha mpya. Hauhitaji kuwa mganga wa kienyeji kwenda kupiga ramli kuona kwamba tunaishi kwenye Arusha tofauti. Arusha ambayo sasa kuna amani, hakuna vurugu. Wana CCM wanatembea kifua mbele. Miaka michache iliyopita, nina hakika tusingeweza kwenda stendi tukawa tumevaa uniform na nguo za CCM. Tena wakati ule hata mtu kama akiwa kiongozi wa CCM ilikuwa hata mara nyingine unajificha, unaweka nguo kwenye mfuko ndio unaenda, alafu kavalia huko mbele ya safari. Hakika Arusha imebadilika. Lakini vile vile sio kwenye chama tu, lakini hata kwa raia wa kawaida. Arusha sasa imekuwa sehemu salama. Arusha imeanza kurudi kwenye Arusha yetu ambayo tulikuwa tunaifahamu. Kilikuja kipindi Arusha imeonekana kwamba ni sehemu yenye fujo, sehemu yenye vurugu, sehemu ambayo mtu huwezi kufanya shughuli yako kwa uhuru. Biashara nyingi tunafahamu zilikuwa zinafungwa. Biashara ya utalii ambayo hasa ndio imetufanya sisi tujulikane kama Geneva ya Afrika, ilianza kudorora. Lakini tokea Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli aingie madarakani, Arusha imerejea katika enzi zake. Ustawi wa Arusha umeanza kurejea, amani ya Arusha imeanza kurejea. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, wote kwa pamoja tungependa kujumuika sio tu na mwenyekiti wetu wa taifa, lakini vile vile na viongozi wengine kuendelea kujenga chama, lakini vile vile kuendelea kufanya Arusha yetu kuwa sehemu nzuri sio tu ya kuishi, lakini vile vile sehemu nzuri ya kufanya kazi, ya kufanya biashara na kuendesha maisha, kimsingi kufanya Arusha iendelee kuwa Geneva ya Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vyovyote vile matokeo au mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika kipindi kifupi hayajaja bure. Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa sababu na sisi wenyewe tunajisaidia katika kuboresha na kuleta hali nzuri katika mkoa wetu. Ukiangalia baada ya kuja Mheshimiwa Mrisho Gambo kama mkuu wa mkoa, tunaona Arusha tofauti sana. Ameleta mabadiliko katika kipindi kifupi, na kwa kweli itakuwa ni mtu ambaye atakuwa ni ana roho mbaya sana au mnyimi wa fadhila kuweza kuona au kutambua nafasi ambayo mkuu wa mkoa nafasi yake katika kuleta mabadiliko ambayo yametokea Arusha. Na Arusha tunapozungumza hatumaanishi Arusha tu katika mji, lakini katika mkoa mzima wa Arusha. Lakini vile vile wote ni lazima tutambue na tuone jitihada ambazo zimefanywa, kwa mfano na mkurugenzi wa jiji. Mimi namtaniaga namuita ni mkurugenzi mwenye viwango vya kimataifa. Lakini hata mkuu wa wilaya Mheshimiwa Daharo, wote kwa pamoja wamesaidia kubadilisha sura ya Arusha. Lakini hata sisi wana Arusha kwa ujumla tumeitikia, tumekaa pamoja na viongozi wetu wote, tumeitikia wito wa kuhakikisha kwamba Arusha yetu inarudi kama zamani. Tunarudi Arusha yenye neema, Yenye watu wanaofanya kazi, watu Arusha, kila mtu alikuwa anasema nataka niende Arusha. Ukienda Dar es Salaam kila mtu anasema mji mzuri ni Arusha. Lakini wote tunafahamu baada ya siasa zile za vurugu kuanza kuingia Arusha, kila mtu alianza kuogopa Arusha. Kwa hiyo viongozi wetu tunawashukuru sana na naombeni tuendeleeni kuwaunga mkono ili tuendelee kuondoa matatizo ambayo yalianza kufanya Arusha isiwe sehemu salama ya kufanya biashara na kuendesha maisha. Amu nchi yetu kwa ujumla sasa kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tukiona vyama vya upinzani vinaanza kuwa taabani na chama chetu kinaendelea kuimarika, sio tu kwa sababu viongozi wa chama chetu wamesimama imara, lakini vile vile serikali yenu katika kipindi ambacho serikali ya awamu ya tano imekuwa madarakani, kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika ambayo yanafanya wananchi waendelee kuamini serikali yao. Kwa hiyo yote haya kwa kweli lazima bado tuturudishe kwenye uongozi mahiri wa viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kweli amejitoa kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa ni nchi ya amani. Wakati vyama vya upinzani kwa kweli sio taasisi za kudumu. Yaani tumeendelea, ukiona kwamba vyama vya upinzani vimeanza kutetereka ni kwa sababu hazikuundwa ili zidumu. Na ndio maana kwa mfano Chadema, chama ambacho kimesajiliwa na kimeanza kufanya siasa kuanzia mwaka 92, mpaka leo hii hawana ofisi hata ya shilingi 10,000. Sasa mtu kweli ambaye amedhamiria kudumu, yani kuja kuongoza taifa hili, ambaye ana malengo ya muda mrefu na wanapata ruzuku zaidi ya shilingi milioni 400 kwa mwezi, hawana hata ofisi, hawajajenga hata ofisi. Nimefurahi nimeenda kwenye ofisi za kata ya Levolos. Chadema hata taifa hawana ofisi kama hiyo. Sasa hiyo ni taasisi ya kudumu? Kimsingi ni njia ambazo zimetengenezwa kuwanufaisha watu wachache. Jana nilimsikia katibu wa Chadema wa wilaya ya Arusha akisema amegundua kwamba ni chombo, ni genge ambalo limeundwa kwa maslahi ya wachache. Kitu ambacho kimeundwa kwa nia ambayo sio endelevu hakiwezi kudumu. Na ndio maana mtikisiko kidogo ukitokea tu, chama chetu kikiimarika tu na serikali ikichukua jitihada kuhakikisha kwamba Watanzania wanatuliwa changamoto zao, wao wanaondoka kwa sababu hawajawahi kujipanga kuja kuongoza nchi. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana wote kwa sababu ya msimamo ambao tumeonyesha, lakini kwa sababu ya jitihada mbalimbali ambazo tunafanya kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kubakia madarakani, kinaendelea kuwa chama imara, kinaendelea kuwa taasisi yenye nguvu.
Amezungumza mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa mkoa. Jumuiya yetu ya wazazi ilianzishwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1955. Ilikuwa madhumuni hasa masuala ya maadili na elimu. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwamba sisi tunatakiwa tushikamane Arusha, maadili yarudi kama tulivyoanza na kongamano lilofanyika mwezi uliopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Arusha tulishaanza kuhusu kongamano na naibu katibu mkuu jumuiya ya wazazi alikuja Arusha akashiriki nasi kutufungia kongamano na tulifanya vizuri. Kwa hiyo nakuahidi sisi tumeshaanza kwa mkoa wa Arusha kwa vitendo. Hayo yalikuwa ni maelekezo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi aliyotoa katika mkutano mkuu wa taifa jumuiya ya wazazi, mkutano wa 9 pale Dodoma. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwishoni mwa mwaka jana. Alituagiza kama jumuiya ya wazazi sisi hasa tusimamie masuala ya maadili.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.